Ladies and gentlemen, Expozinga hapa yet with another one. This lady, the beautiful lady you're seeing here, ni mwizi, con woman, scammer. Na uskama yake ni ile mbaya kabisa. And unfortunately, the person that is actually coming forward is a niece to her. So guys, watu wanadanganywa kwamba wanapelekwa Canada kufanya kazi, wanapatiwa mpaka work visas ambazo zimejengwa na Wanigeria wakora wakiwa wanashirikiana na Wakenya na Wagana na Waganda huko Katari. Wewe ukitoka hapo unafikiria unaenda kazi, kumbe umedanganywa, unaenda mnawekwa kwa karumu kamoja, watu wengi sana, mnakosa chakula, na muda ukipita mnakuwa written off, yani kama nyinyi ni kemboi, yani wakimbizi, mmejificha huku na visit zenyu zimeisha. So huyu mwanadada huyu alichukua pesa za nephew wake 200,000. 200,000 guys. Nataka muone vizuri na nitawaonyesha ushahidi hapa ambao nimetumiwa, kwa sababu niliwaambia nini? Mimi sizungumzi kitu chochote kama hauna ushahidi. Ushahidi wa pesa na kuonyesha, account na ambazo wametuma na kuonyesha, na walimuanika live pale TikTok. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kila kitu, alafu tuzungumze jinsi na ambavyo tuliweza kujua kwamba hata agency yake iko expired. Unanielewa? Bila kukupotezea muda wako, naomba ndugu yangu niruhusu uje na mimi. Na Mkenya nataka tu zoom in account yake uweze kuiona. Anaitwa Pragia pale TikTok na ako na 24.8K, lakini ako na account nyingine ya backup. Huyu mwanadada wewe unayemuona hapo sasa hivi ninavyozungumza na wewe, hawezi kuamini kwamba mwanadada huyu ni mwizi na ni con woman, na anatumia agency ambayo ime expire date, iliacha kutumika kabisa, lakini ameibia dada, mtoto wa dada yake yani. Unaona huyu mwanadada unamuona hapa? Yes. Anakaa mzuri sana huyu. Roho ni kokoto. Unaona hivyo hiyo maisha anaishi. Anaishi kwa uchungu ya kuumiza dada zake, ndugu zake. Sasa wewe stranger atakufanyia nini? Anapeleka watu wapi? Qatar. Na hana kazi kabisa, lakini anachukua zaidi ya 200,000. Kama una 200,000 wewe hakuna mahali unapelekwa. Alafu yeye anakuja kuonyesha maisha mazuri anayoishi na kujifanya vile anampenda Mungu. Sasa wewe unakaa hapo ukidhania kwamba atakusaidia. And I think that is why Mungu amempiga na maakne mbaya sana. Ukiangalia sura yake vizuri, filters zikitoka maakne zina deal na yeye vizuri, kwa sababu hawezi kuona kula vya haramu na wewe unafurahikia tu hivyo hivyo bure. So ndio huyo mwanadada huyu, okay? Na anaishi maisha ya kidosi dosi, yani kuonyesha kwamba yeye hawezi taka pesa zako kidogo, what is 200,000? But in reality huyo mwanadada ni mwizi. Twende kwenye evidence. Evidence number 1 na ambayo tuliweza kutumiwa ni hapa, iko mpaka na nambari zake, jina lake la kweli anaitwa Nyambura. Unanipata? Ndio hii hapa agency yake inaitwa nini? Agency yake inaitwa Jogs Solutions. Unaiona hapa Jogs Solutions. Sijui kama mnapata vizuri, ila naweza kutumia means zingine za kuonyesha ili muweze kujua kweli ni kitu kipi ninachokisema, kwa sababu mimi siwi mtu muongo ndugu yangu, nakuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vyangu kwa nia ya kuwasaidia Wakenya wenzangu na nisiwe mtu muongo. Unaangalia hapa, hiyo Jogs ndo nazungumzia hapa. Hapa Jogs Solutions. So nataka sisi na sisi tutafute hii jina ili uweze kuona kiumakini pala na ambapo watu wanaibiwa. So inajiita Jogs. Sasa hii Jogs na ni Jogs kabisa. So hiyo ndo ambapo walisign, alafu pesa, acha nikuonyeshe pesa taslim ni pesa ngapi ambazo zilitumika bila ya uongo. Okay, pesa ngapi zilitumika hapo? Ukiangalia customer transfer Grace Theuri. Sasa completed pesa ngapi pale ndugu zangu? Nataka mjionee vizuri tu, msiseme ati mimi nikapika hapa story za jaba. Hapana, hii ni transaction. Na ukitaka ile code, code iko pale kabisa. Unaweza ona vizuri. Code iko hapa mwisho. Unaweza chukua hiyo code ukaconfirm na Safaricom kwamba mwanadada huyu sasa hivi venye tunasema ako stuck Gulf, Ako stuck Gulf na alikuwa anatuonyesha hizo transaction vile zilienda zote, na unaweza kuona pale kwa kweli alilipa shilingi 200,000. Sasa hii alipopelekwa Gulf, Si Gulf, Qatar, hakuna kazi. Sawa, ndio hii hapa unaweza kuiona ile shilingi 200,000 na ni pesa ambazo ziliweza kulipwa, zililipwa saa ngapi, mwaka gani? Angalia hapa 2025.
December tarehe 9, si ndio? Ililipwa saa 2 dakika 50 na sekunde 20. Unaona? Sorry, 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 sorry. Unaona hapa hivyo? Ndio hii hapa hiyo transaction. Sijui kama unaona hiyo transaction hapo vizuri. Ndio hii hapa. Sasa huwezi kusema oh, sijui, hapana. Unaelewa? So hiyo pesa ikalipwa hivyo. Pesa kulipwa, unajua ililipwa kwa agency gani? Kwa mwenye hii agency ambaye anaitwa mwenye, yani kwa hii agency. So ili tujue kama hii agency kwanza ni valid, unakuja kwenye mitandao hapa hivi. Wacha nijaribu ku zoom in nione kama tutapata vizuri kuweza kuangalia. Unakuja hapa ukitaka kuconfirm any agency, unakuja una search workabroadhub.tech. Unaangalia hivyo, una search hivyo kabisa workabroadhub.tech, alafu una click enter. Hata kama ni simu itafanya the same thing. Utakuja hapa hivi utapata kwamba already hii site iko na 11,000 members. Sijui kama mnaona vizuri. 11,000 members ndio hawa, mimi sipendi kudanganya. 11,000 members wako already pale wanatumia service za workabroadhub.tech. Hii unaweza kuita super agent kwa sababu inakuonyesha agency zote ziko Kenya kwa ujumla. Zote ziko 1000 hapa ukiangalia hapa, sijui kama unaona ikasa 1000, 1200 and 1293, alafu zile ziko expired ni 821, zile ambazo ziko na valid license ni 472. Unaweza search hiyo agency. So kumbuka agency na ambayo tunaenda kuiangalia ni hii ambayo inaitwa nini? Hii inaitwa Jogs. If you remember Jogs. So tutaenda pale to type jina Jogs ni J O G G, oh double G, sorry. Capital Jogs iko na Z mwisho. Jogs. Tuangalie ya mwisho kama anadanganya ama anasema ukweli. Ndio hii hapa Jogs. Unaona hii Jogs Solutions. So ukienda usearch unapata nini? Jogs Solutions Limited ili expire on 3rd December. 3rd December it had expired. It has never been renewed ever ever. Lakini mwanamke anaendelea kuchukua pesa za wanawake wenzake na ndugu wa Kenya ambao wanadhania kwamba watapelekwa Qatar kufanya kazi. Sasa hivi wako na new method ya kukwambia kuja na 15,000, kila kitu imelipiwa, wewe kuja tu na 15,000, alafu wanachukua pesa zako wanaingia mitini. Unaona? So Jog Solution is an expired agency. Sasa hivi tuko mwezi wa ngapi? Tuko mwezi wa 6. Haijawahi kuwa what? Haijawahi kuwa renewed. So yeye anachukua pesa za watu akiibia watu. Hii site inaitwa workabroadhub.tech ndugu zangu, na mnaweza tumia ku apply hizo kazi. Okay? Is it free? No, it is not. A application of jobs is free. Yes, let me confirm there. Kuapply kazi ni free, lakini site inaitisha service zake ambayo inasema kwamba ni aje, sisi tumekutetea ukaweza kupata job offers zenye wewe mwenyewe uta apply na hautaitishwa pesa zozote. So unaulizwa ready to work, unapatiwa hapa, kuna kanini kadogo hapa, kuna kafi kadogo, hata huwezi compare na agency yoyote kwa sababu ndio maana tunasema hii ni super agent. So you can check here. There is this mafisi wameweka hapa. Ukiangalia hapa hivi, let me use the arrow. Ukiangalia hapo umeambiwa unaweza tumia 99 bob ku access all the jobs nini nini nini, accessing not applying, accessing. Kuna hii hapa na kuna hii hapa. So hapo unaambiwa kwa mwaka mmoja hapa unalipa 4500. This is one year, right? This is one year. So hapo unakuja unalipa 4500 for one year services and consultation. Then kama ni mwezi moja unalipa one year, one month, that is 30 days, na kama ni siku moja that is 24 hours, vile imeandikwa hivyo. So unadu nini? Utalipa any of it ama utaendelea kutumia account free account, of which ukisha create account hapa unatumia free account. Like here, kuangalia hii agency, it is free. Why? Because it's free kwa sababu National Employment Agency hii ni service ya serikali ya Kenya. Any agency una before pelekee pesa, ndio hii safa ni nini hiyo, ndio hiyo agency ya ndio hii pale inaitwaje, National Employment Authority portal. Hii information yote iko huko. So ukipata agency iko na expired license, you are not supposed to be working with that, because hawa watu kitu cha kwanza It is not registered. Haiwork na government. License yako ikiexpire hivi, it means you are not a registered member of National Employment Authority, yet you are alleging or claiming to be taking people out. You are operating illegally. So mtu kama huyo akikuibia hizo pesa, kama venye sasa huyu ameibiana pesa 200,000, hakuna pali yako. Akienda kushtakiwa, serikali itajitetea aje? Huyu mtu wewe ulichunguza kwamba ako registered kama an agent? Utasema sikuchunguza, bas unalaumu aje serikali? Ndio hiyo hapo umeandikiwa sasa, unaweza ona hivyo. Okay, so uta create account, sign up ama uta log in. Ukilog in unakuja tu hapa kwa sign in kama uko na account, very simple, easy and easy that way. Sasa so the moment you log in, you land into a page like this. Ui, nimeweka kubwa sana. You land into a page like this. You can also use your own phone, eh? It is the same thing. Sasa we kidogo niweke password yangu. Mbavu mimi. It is the same thing, unakuja tu hapa. It is the same thing. Sasa tena refresh, nilikuwa nje. Yeah, it is the same thing, same thing completely. You can use it on your phone. It is called workabroadhub.tech. So what you can do, you can come here and fix your document. Again, wanakuambia hapo kama ni CV unataka, it is only 99 bob. Kama it is cover letter, 149 bob. And you remember this thing ndio mnaitishwa huko 2000, sijui 1500, sijui whatever, 5000, all of the services unazipata hapa if it is just a document you want to be fixed. Okay? Then if it is a, for example, jobs you want to apply, you come here, find me jobs. Unaweza kuja kwa any of these country. So far wasa wanaibiwa sana na mambo ya Katari na Luxembourg. Wacha nitumie simu inaonyesha vizuri hizo countries, eh? Ndio hizi visa sponsored jobs hapa. They keep on changing on every day. We kuja uapply kazi hapa hivi. Then ukiangalia hapa pia Kenya is also another target ambapo wanangojea approval ya kitu kama Absa Bank, Aga Khan, Airtel, at Cafe Group, Bamburi Cement, Bidco Africa. Hawa watu wote very soon wanawak na workabroadhub.tech ambapo watakuwa na source their workers here, which means Kenyans also will be coming on the site, and the moment that any of this has approved, watakuwa unakuja hapo unapata kazi zimekuwa listed maybe na Brookside Dairy, maybe na Carrefour or Chandaria or Cooperative Bank, any of them, na wewe una apply kazi ukiwa in your house. So that is coming soon. Unaweza angalia hapa new local Kenya careers. Then also hii IELTS prep itakuwa ni 10 Gs coming soon also. It is yet to be implemented because lazima uagree na countries that are involved in this. You get that? UK, Canada, Australia, US, those things hapa. Then ukitaka kuja kwa country specific, ndio hii Katari, ndio hii Luxembourg. You get? So this is what I wanted to show you with the phone. Ukikuja hapa kwa countries, nimeruka. Uh-uh. Ama nimesharuka. Nimesharuka. Ukikuja hapa kwa countries, kwa wapi? Unaona? Sasa hapa at least hapo umewekewa flags zinakaa fiti kwa simu. Kamera ya home iko wapi? Hii ndio kamera ya home. Ndio hizi hapa job destination. You choose that Qatari and then you come apply. Then you choose something that is government backed like this. Okay? Government backed, you click apply. Find your job, blah blah blah, security guard. Sema tu hivyo. Security guard Qatari. Then ndio hizo jobs ziko hapo listed. Hizi jobs ziko listed kwa wingi. And you choose where you want to place yourself. Security guard stroke swimming and lifeguard. Kama uko hapo, you click on it, easy, apply, blah blah blah, just like that. Una get? And mark you, hakuna pesa unaenda kutumia. Sawa sawa. Application is totally free. So wewe wacha kuwaste pesa yako, wacha ku take risks za kupoteza hata passport, kwa sababu nilisikia hawa agents pia wanakataliaga passport za msee. Yet you can do this application by yourself. No one is asking for commissions. Okay? So thank you so much. Okay, wacha nimalizie hivi. So Mkenya, now you know there is workabroadhub.tech. You can do that by yourself. And the good thing that helps a lot ukiapply ukiwa Kenya ni ukikosa kazi, you can reapply again and again and again. Na siku ikiwa ni siku yako, ukipata job, unapata a chance to bargain your salary, unafanya interview ukiwa huku, unapata offer letter zako ukiwa huku, na unajua ni kampuni gani unaenda kuworkia. Hakuna middleman, hakuna fake agencies. So you work with the government portals. It is very much important and better and safer for you, because in case anything changes, at least The information of that individual company or that individual boss of yours inaweza kuwa extracted na ikakuwa huyu ndio mtu alichukua huyu mfanyakazi na hichi kitu kimemfanyikia, we are holding this one responsible. Sasa umeenda kwa mtu kama huyu agent, agency yake is expired, it is no longer in the government portals. Aya, mtu mwenye amekupeana kwake pia yeye tu ni hoka mwingine huko, hana kazi, unabaki uko stranded. Instead of you going there ufeel the heat ya hawa watu wako Qatar wana feel the heat, do this, apply jobs ukiwa hapa in any of the countries. You've seen there is Luxembourg ambayo sahii watu wanaibiwa nayo, Canada watu wanaibiwa vibaya. Kwanza Canada na Luxembourg, Qatar, hizo country tatu watu wanaibiwa vibaya sana. You should go to TikTok and check what I'm telling you is real, real time. So make sure una subscribe, una hit notification bell. Please, if you found this video informative, share and tell a friend to tell a friend to subscribe to us. Thank you so much. I appreciate. See you in the next one.